بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه. سبحانه وتعالى عن.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa lam yatruk amalaha. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Dr. Shemela, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi popote mlipo duniani. Leo hii tunakuleteni mada ambayo ni muhimu, ambayo inawatatiza ni matatizo katika ulimwengu mzima. Kwenda Afrika wanalia, ukienda nchi za uzungu wanalia, lakini leo tukasema, wengi huwa wanapenda kusema kwamba yale mambo ni ya uongo, lakini kwa sababu watu wa zamani hawakuwa kama gisi tulivyokuwa. Na ni kwa sababu gani hawakuwa kama gisi tulivyokuwa? Hiyo tutakuja kueleza baadaye ama katika video nyingine ya kufata. Lakini hapa kwanza kabisa kuna watu wanakuambia kwamba kukuza ume ni makosa, wengine wanakuambia ume unakuwa. Sasa panakuwa matatizo baina ya watu hawa wawili. Je, ni kitu gani kinasababisha ume kuwa mdogo? Je, ume kuwa mdogo ni tatizo? Ndio maana nimekuambia kwa mara ya kwanza, hayo tutayarudia katika video ya pili ili uweze kujua sababu na chanzo. Kumbuka, baadhi ya wanawake wengi huwa wanapenda vitu ambavyo itawasibisha, kwa sababu idha jama ahadukum fala yatanaha kama yudhiya hajataha, mwenzio anapotosheka basi, yani wewe unapotosheka na mwenzio atosheke kama ulivyotosheka. Ni kwamba leo nina uzi mbele yako, nina uzi wa kawaida unaweza ukautumia, labda usiulize ti mpaka niwe na uzi mweusi. Uzi wowote tu unaweza ukautumia. Uzi huyu wewe mwanaume unaonitizama, ambayo wewe unahitaji kuwa na ume mkubwa, mara kwa mara unajiuliza ume wangu kwa nini mdogo? Ili wewe ujue kama ume wako ni mdogo, kipimo chako hiki hapa. Unachukua unapima pua lako linapoanzia mfano na linapoishia hapa. Sasa hapa ndiyo napata kipimo. Utakuwa na mkasi wako hapa, kisha unakata. Sasa hapa mimi pua langu hili nimeshapima, nimeona kipimo changu. Kumbuka nimekunja uzi. Huyu uzi nimeukunja, bimaana ume wangu ukiwa utakuwa hauko kazini, ume wangu umekaa kabisa baridi, nikipima nitakuta kipimo changu ni sawa sawa. Aidha unaweza ukatizamia kwenye kidole cha katikati. Hivyo basi ukikuta ume wako umelala na kipimo chako ni sawa sawa, basi wewe uko vizuri. Na baadaye ume wako wakati utasimama, inabidi unyoshe uzi wako namna hii. Ukikuta uzi wako uko sawa sana gisi ilivyosimama, maana yake wewe hauna haja ya kujitibisha. Sawa, kaa kabisa vizuri, utafute mwenzio mnaoeleana, kwa sababu wewe uko vizuri. Lakini ukikuta hii kipimo sio sawa sawa, inabidi utafute namna ya kujitibisha. Hiyo ilikuwa ni tamini. Ila kuna watu wengi kwamba tumewatengeneza dawa hii, pako baadhi ya watu wanasema inawafanyia kazi, ambayo imeandikwa dawa ya kunenepesha uume, inawafanyia kazi kabisa, na wengine wakwambia bado, lakini hao ni kutojua namna ya matumizi, ndugu yangu. Na ndio maana leo nimeamua ni kuelekeze matumizi, kwa sababu dawa hii imechanganywa na vitu kadhaa. Imechanganywa na asali, imechanganywa na mafuta ya kitunguu saumu, mafuta ya nazi, mafuta ya mzaituni, mafuta ya mdalasini, mafuta ya habati soda ama habati sauda, mafuta ya harda, kisha tuingiza mafuta ya pilipili manga na unga wake, pia tumeweka na unga wa karafuu kwa wingi. Sasa dawa hii inafanya kazi.
Namna ya matumizi dawa hii ukishaipata, matumizi tunachukulia mfano huu ndio uume. Amka asubuhi umesimama barabara, yaani umesimama barabara. Sasa katika kuchua, weka mafuta yako kidogo namna hii, weka hivi. Sasa ni mafuta, kisha peleka hivi, unaona hivi hivi hivi, ila hakikisha ume umesimama. Ukipaka ume hujasimama hamna chochote. Paka hivi, peleka hivi, sawa hivi. Wakati unapaka sasa, unakuwa unakokota unapeleka mbele hivi, kisha vidole vyako viwili unaviona, unakuwa unafanya hivi hivi hivi, imesimama. Unakuja huku pembeni huku unafanya hivi, na huku chini unakuwa unafanya, unakokota unapeleka mbele hivi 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 hivi, sawa. Unaongeza tumafuta kidogo kabisa, yani unaona kabisa kama imeroa, sawa. Unahakikisha imeroa hivi hivi hivi, unakokota unapeleka mbele hivi kwa muda wa dakika 5 au dakika 10. Masaa mawili osha. Ni bora ukiwa na mke uweze kushiriki tendo la ndoa, kama hauna basi hivyo hivyo. Lakini kumbuka, ukimaliza ukaenda kushiriki tendo la ndoa na mke wako, huwa inakuwa haraka, sawa. Na kama hauna basi utavumilia mpaka pale ambapo itakuwa. Lakini nikwambie jambo moja, ziko sababu zitatuma wewe unatumia ya mafuta. Sio kila mtu anaweza kutumia mafuta, kwa sababu kuna sababu zinasababisha ume kuwa mdogo. Na hapo tutarudi katika video ya pili kukuelekeza namna au kukuambia sababu na za msingi na dalili zitakutuma wewe kutumia haya mafuta. Nisema asanteni sana kama ni mgeni kwa kutazama video zetu. Ni kuombe kwa mara ya kwanza kabisa usisahau kusubscribe na kushare na comment ili uwe unapata video zetu kwa mara ya kwanza kabisa. Yaani wewe ni kwanza kwanza kuona video zetu. Kwa hiyo usisahau kushare na comment ili uwe utunge mkono, tuwe pamoja na wewe. Asanteni sana.